Mwalimu, tumerejea mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Coastal Union. Labda kwanza utujalie hali ya vijana wako ambao tuliwacha Dar es Salaam wakati tumeelekea Dodoma, hali zao za kiafya zinaendeleaje?
Awali ya yote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumekwenda zetu Dodoma baada ya mechi yetu na Mbeya City hapa, lakini ni jambo ambalo kila mmoja alikuwa anajua. Tuliondoka sisi hapa ikiwa sehemu kubwa ya wachezaji wangu katika kikosi cha kwanza walikuwa hawapo, ama kwa kuumwa ama kwa kanuni kuwabana. Kwa wachezaji karibu wanne wana yellow card, kwa yellow card tatu kwa mchezo unaofuata alikuwa wachezi.
Yeah. Wacheze.
Chama alikuwa anaumwa, kwa hiyo kwa sio rahisi kwenda. Ukiacha wale majeruhi ambao walikuwa ni wa siku nyingi kidogo, wakina Enoke, kina Banda, kina Phiri. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu tumekwenda kule tumepata alama tatu.
Yeah.
Tumerejea Dar es Salaam.
Naam.
Tuna mechi ngumu, mechi yenye ushindani dhidi ya timu yangu ya zamani Coastal Union siku ya Jumamosi.
Ndio.
Kubwa ni kwamba cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, wachezaji ambao walikuwa majeruhi wameanza kurudi na mazoezi tumeanza kufanya nao kabisa. Kwa mfano Phiri, Enoch, Banda wameshaanza mazoezi ya kutengeneza utimamu wa mwili.
Okay.
Na kikubwa zaidi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, wale wachezaji wangu ambao walibanwa kwa mujibu wa sheria au kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo adhabu ile imekwisha. Kwa hiyo kikosi kimerudi kwenye hali ya kawaida, na kama unavyoona leo tuko uwanjani, tumeanza mazoezi jana kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo wa Jumamosi, kwa sababu najua ni mchezo ni mgumu wa aina gani, na sisi kama Simba tunahitaji nini katika mchezo ule.
Yeah.
Kwa hiyo kubwa ni kwamba nitoa taarifa au niwaambie au niwajuze, maana nyinyi Waswahili kujuza Niwajuze wana Simba ni kwamba kikosi kinaimarika siku hadi siku, ukizingatia na wachezaji wetu wapya waliokuja tayari wapo kwenye kikosi na muunganiko unazidi kuendelea siku hadi siku.
Waswahili. Yeah.
Kwa hiyo naamini kabisa mpaka unafika wakati wa mchezo hawa ambao wameingia basi kile ambacho wanakielewa. Unasema siku hizi kuna nini gani tena? Sio boli itembee peke yake, samba loketo.
Samba Loketo.
Basi nafikiri mpaka ikifika muda huo basi watakuwa wameingia kwenye mifumo yetu ya samba loketo.
Yeah.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo.
Ni furaha kiasi gani kama technical bench kuona sasa kikosi chako chote kamili uko nacho, kwa maana wale wenye adhabu, adhabu imekwisha, majeruhi wamepona, lakini usajili mpya umeweza kuingia kwenye timu na kuwaka. Ni furaha kiasi gani kuona kwamba sasa vijana wako wote upo nao na vita inaendelea?
Jambo jema siku zote ni kushukuru kuwa na kitu kizuri.
Aha.
Kwa mfano kwenye mchezo wetu wa mpira wa miguu, unapokuwa una darasa lenye vijana wengi wenye uwezo mzuri wa darasani, basi mwalimu pia unafarijika kwamba unajua kile ambacho kinakuwa kinapelekwa kwao kitashikwa na mwisho yote kitafanyiwa kazi.
Yeah.
Kwa sababu kubwa ni kwamba mwalimu yoyote duniani, reflection ya kazi yake inaonyeshwa na wachezaji.
Ndio. Ni wachezaji. Super.
Sasa ukipata wachezaji ambao wataonyesha kile ambacho mnakifanya mazoezini, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tuwaombee hawa vijana, basi twende na vile ambavyo timu imetupa malengo yake, ili tuone kwamba tutafikia wapi. Lakini naamini kwa uwezo wa Allah inshallah tutafika kule tunakusudia kufika.
Mwalimu, tuambie kuhusiana na usajili mpya ambao tumefanya dirisha dogo la usajili. Tuache Saido kwa sababu tayari tumeshaona makali yake. Tumzungumzie Sawadogo pamoja na Jean Baleke. Hawakupata muda wa kutrain na timu, lakini mechi ya Dodoma Jiji mkawapa nafasi, mmeridhika na kile ambacho wamekionyesha kwenu?
Niwe mkweli kwa sababu kila unapofanya usajili unasajili kwa malengo kwamba nina tatizo hili au na mapungufu haya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri nikipata mtu aina hii au mtu wa staili hii, basi lile ambalo linanisumbua au linaleta sintofahamu kwenye timu yako nitakuwa nimelipunguza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mapungufu kwenye mchezo wa mpira kitu cha kawaida.
Yeah. Yeah. Ndio.
Unaweza usiyapunguze kwa 100%, lakini ukishapunguza zaidi ya 80% wewe umefaulu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wachezaji ambao tumewasajili kwenye dirisha dogo na wale ambao tuliwapa nafasi ya kucheza katika mchezo wetu wa Dodoma, nikiri ni kwamba ni wachezaji ambao wameonyesha kwamba Wakisha kuwa tayari basi watatulipa.
Ndio.
Nikisema kutulipa ni kwamba uwezekano wa kuja kutimiza wajibu wao vizuri upo. Kwa hiyo kwenye hilo nimeshukuru sana uongozi kwa kuliona hilo na kufuata yale ambayo tulikubali kuambiana na kuomba kuelekezana, uongozi bodi na uongozi wa Mheshimiwa Mangungu mwenyekiti kwa kutuonyesha, kwa kutumia nguvu za ziada kuhakikisha kwamba wachezaji wetu tunawapata ili kuimarisha timu yetu.
Najua huwa mna vikao vya kuzungumza na wachezaji kabla mechi, lakini najua mlizungumza binafsi na Baleke pamoja na Sawadogo kuambia pamoja na kwamba hawajakaa na timu kwa muda mrefu, lakini mmewapa nafasi. Ni nini mliwaambia ili wajione ni sehemu ya timu?
Unajua kubwa kwamba labda niseme ndugu yangu Ahmed, usajili wowote wa dirisha dogo unamsajili mtu ambaye yuko tayari, akija anakuja kutatua lile tatizo ambalo umepelekea yeye kumsajili.
Afanye kazi. Yeah.
Kwa hiyo tulikaa nao tukazungumza nao na tukawaambia kwamba kwanza karibuni kwenye klabu, karibuni kwenye timu, na nyinyi ni sehemu ya timu. Kwa hiyo lakini kubwa muelewe kwamba kuna haki na wajibu. Lakini wajibu wako wewe ni kuitumikia Simba Sports. Wajibu wako wewe ni kuhakikisha kwamba unahakikisha malengo ya timu yanafika kupitia kwako. Kwa hiyo hakuna muda wa kusema tusubiri tukuangalie wapi ufanye. Tulisha kuangalia, tulisha kuona, tukahisi kwamba wewe utatufaa na tunakuhitaji.
Utatufaa.
Kwa sababu ya kuja hapa, pamoja na kwamba mechi itakuwa ni muda mfupi sana, lakini naamini kwa level mliofikia, basi kile mlichokuwa nacho mtatuonyesha hata zaidi ya 80%, na ndicho walichokifanya.
Tuje kwenye mchezo wetu wa Jumamosi, kombe la shirikisho la Azam Sports.
Naam.
Again tunakutana na Coastal Union. Mara mwisho tulimpelekea pumzi ya moto pale pale kwao Mkwakwani, tukampiga goli 3. Kwenye football uliomfunga jana sio ambaye utamfunga leo, na yeye anakwenda kujiuliza ulinifungaje ili aweze kuja kulipa kisasi. Ni mchezo mgumu kiasi gani ukizingatia ni knockout stage, ukipigwa chali out?
Nikiri kabisa kwamba utakuwa ni mchezo mgumu. Unajua asili ya Coastal Union ni washindani.
Ndio.
Kwa hiyo nalijua hilo, nalitambua na nafahamu kwamba tunakwenda kucheza na timu asili yao ni ushindani. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi ya kushindana, mechi yenye ushindani mkubwa, lakini tunajipanga kwa sababu najua kabisa umuhimu wa mechi ile na umuhimu wa mashindano yale. Kwa hiyo naamini kabisa tunakuja kujipanga kama zilivyo kwenye sehemu ya mazoezi, ni kwamba tunakwenda kujipanga kucheza na timu washindani. Kwa hiyo hata mikakati yetu ni kujipanga kwamba tunakwenda kukutana na timu shindani, na mimi tutapata ushindani wa kutosha, lakini kubwa sisi tunajipanga kufanya vizuri na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Tunacheza na wana fainali wa michuano hii kwa maana ya Coastal Union ambao libaki kidogo tu ulichukua kombe hilo. Inatengeneza pressure kiasi gani?
Kama nilivyosema awali kwamba Coast kiasili ni timu inacheza kishindani.
Yeah.
Kwa hiyo ushindani ni wa kiasili upo. Kwa hiyo nalielewa hilo, tunafahamu kwenda kucheza na timu shindani yenye kujua maana ya kushindana.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwenda kushindana na washindani.